Ya shalom shalom, mahali popote ulipo, naitwa mtume wa urejesho Dr. Peter Nyaga kutoka jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Ninapoongea sasa hivi niko Dar es Salaam, Tanzania, na niseme ya kwamba ninaukaribisha katika ibada kubwa ya Pasaka, ibada kubwa ya Pasaka ambayo Ijumaa hii tutakuwa na ibada kubwa. Tutakuwa na ibada tatu, Ijumaa hii ya Pasaka, Jumamosi na Jumapili. Na Jumapili ya ufufuo tutakuwa na ibada kubwa sana ya shukurani kwa sababu Mungu amenitendea maajabu. Nitakushuhudia nimeweza kufikaje Dar es Salaam. Nimefikaje Dar es Salaam? Malaika wa Mungu amenipepa kwa mabawa akanilete mpaka Dar es Salaam. Nitakushuhudia kile Mungu amenitendea. What God can do, no man can do. Kwa hivyo nachukua nafasi hii pia kutoa wito katika hizi siku tatu tutakuwa na maombi mazito ya kuombea mataifa mbalimbali. Kwanza tutaombea mataifa ya East Africa Community, tutaombea Tanzania, tutaomba kwa ajili ya Tanzania ili Bwana aweze kuikinga na kuilinda na corona. Lakini pia tutaombea kwa ajili ya Jamhuri ya Kenya ili Bwana alinde Kenya. Tutaombea Rwanda ili Bwana alinde Rwanda. Tutaombea Uganda, tutaombea Burundi, tutaombea South Sudan, tutaombea Congo, tutaombea mataifa yote ya bara ya Afrika kwa ujumla, na tutaombea pia Marekani, tutaombea taifa la Israel, tutaombea Italy, tutaombea South Sudan, tutaombea mataifa yote kote kule ambao corona pia imekuwa tishio na kuua watu wengi, China, wapi. Tutaomba, naamini Mungu atatenda. Ndio maana Mungu ameniambia nikaweze kuleta bendera zote hizi, bendera zote nikiwakilisha mataifa haya. Kwa hivyo nitatangaza maombi na maombezi ya siku tatu ya kuzungumza damu ya Yesu. Nitazungumza power of the blood of Jesus Christ, nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Nitakupa siri ya damu iliyotoka katika uso, nitakupa siri ya damu iliyotoka katika kichwa cha Yesu, nitakupa siri ya damu iliyotoka mikononi, nitakupa siri ya damu iliyotoka miguuni, damu iliyotoka katika upafu, damu iliyotoka wakati anatahiriwa Yesu. Nitakupa siri ya damu iliyotoka katika viboko 39 na Yesu akasema yote imekwisha. Karibu hizi siku tatu, Ijumaa Kuu, nasema ni Ijumaa hii, Ijumaa Kuu ndani ya kanisa la RGC Miracle Center, na Jumamosi na Jumapili nitakupa siri za damu ya Yesu Kristo. Hakika corona haitakuua, damu ya Yesu Kristo itakutia alama, na hiyo alama ikionekana, kama vile wana wa Israeli walichinja kondoo wakapaka milango damu, na yule malaika wa mauti alipofika akaruka milango, ndivyo itakavyotokea. Damu ya Yesu Kristo itakutia alama, watu watapigwa alama, nyuso yako itatiwa alama, mwili wako utatiwa alama, nyumba yako itatiwa alama. Katika Ijumaa Kuu tutashiriki meza ya Bwana kama damu ya Yesu Kristo. Jumamosi tutashiriki meza ya Bwana, Jumapili. Siku tatu za kushiriki meza ya Bwana, tutashiriki Ijumaa Kuu, tutashiriki Jumamosi na tutashiriki Jumapili. Njoo ushiriki damu ya Yesu Kristo na corona haitakuua by force by fire. Kwa hivyo naukaribisha ibada tatu za kuombea East Africa, bara la Afrika na bila kusahau mataifa ya nje ya bara ya Afrika. Sasa ngoja tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninashika hizi bendera nikiakilisha mataifa ya East Africa, nikiakilisha Tanzania. Ukabariki rais wa Tanzania. Baba, ameruhusu ibada, ukaendelea kumpatia afya. Ninatangaza wagonjwa wa Tanzania hawataendelea kufa. Ewe Tanzania umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninabariki mataifa ya Burundi, ukaokoe Burundi katika jina la Yesu. Ninabariki Kenya Bwana, nchi ya mama yangu. Ninatangaza kwa jina la Bwana majeshi, magonjwa ya corona haitaendelea kuua watu Kenya katika jina la Yesu Kristo. Ninabariki taifa la Israeli katika jina la Yesu Kristo. Ninabariki taifa ya Uganda katika jina la Yesu Kristo. Rika pashakata. Ninabariki taifa la Kongo katika jina la Yesu Kristo. Saudi Sudan naibariki, Marekani naibariki, nabariki mataifa haya yote katika jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti, roho inayoua watu ninaivunja katika jina la Yesu. Ninaachilia ukombozi wa mataifa, Ninaachilia ukombozi kwa damu ya Yesu. Ninaachilia ukombozi East Africa. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo ikanene mema. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuomba Bwana majeshi, roho ya mauti haitaonekana tena katika jina la Yesu Kristo. Naondoa corona Tanzania, corona na kulaani kwa jina la Yesu Kristo. Achia, angalia watoto hawaendi shule kwa ajili yako corona. I bind your power in the name of the Lord. Angalia makanisa East Africa inafungwa, makanisa bara ya Afrika inafungwa, makanisa yanafungwa. Ewe pepo virus wa corona, die in the name of Jesus, die in the name of the Lord, die in the name of Jesus. Ninakomboa taifa, ninarejesha Afrika, ninarejesha kanisa la Afrika, narejesha makanisa Afrika, narejesha makanisa Afrika. Rababababababa. Tunaposherekea Pasaka, tunaposherekea Pasaka, ninatangaza damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili ya mataifa. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kwa ajili ya mataifa katika jina la Yesu Kristo. Mataifa haya nayainua mikononi mwako, nainua mataifa mikononi mwako, nainua mataifa mikononi mwako. Natangaza kwa jina la Bwana, hofu kwa marais iondoke, watu waruhusiwe kuabudu, makanisa yaruhusiwe kuabudu katika jina la Yesu. Baba, naiponya Tanzania, Baba naponya Tanzania, Baba naponya Tanzania, Baba naponya Kenya, Baba naponya Uganda, Baba naponya Rwanda, Baba naponya Burundi, Baba naponya South Sudan, Baba naiponya Congo DRC, Baba naponya South Africa, naponya Malawi, naponya mataifa, naponya Zambia, naponya mataifa, naponya Nigeria, naponya Israeli, naponya Marekani, naponya Italy, naponya China. Rika papa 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 rishekekekekika roshaka papa. Ewe roho ya mauti, ewe sauti ya kifo katika mataifa hii, achia, achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia. Corona achia kwa jina la Yesu. Tumepewa jina moja lipitalo majina yote, hilo ni jina la Yesu Kristo. Baba ni asante. Mpendo mtazamaji, haya maombi nataka uje tuombe. Tutakuwa na bendera nyingi. Hii Ijumaa Kuu tuna ibada tatu. Ibada ya kwanza itafanyika Ijumaa Kuu saa 3 kuendelea. Ni maombi ya kuombea East Africa na kuombea bara la Afrika na mataifa mengine. Lakini pia ibada hiyo itajirudia tena Jumamosi, ni maombi. Na ibada ya tatu itakuwa ni Jumapili. Nilikuwa sipo Dar es Salaam. Ninapoongea sasa niko Dar es Salaam. Mungu ameniweka mzigo wa kuombea bara ya Afrika. Mungu ameweka mzigo wa kuombea mataifa. Mimi ni mhubiri wa mataifa, hivyo mataifa ikiguswa nimeguswa. Na ninataka niombe pia mipaka ifunguliwe. Niombe pia mipaka ifunguliwe. Pia nitaweza kuomba kwa ajili ya marais. Nitaomba kwa ajili ya marais. Nitakuwa na mapicha ya marais wote wa East Africa Community. Lakini pia nitaweza kuomba kwa ajili ya Marekani, watu wanaendelea kufa. Na Italy watu wanaendelea kufa. Na mataifa ya China na mataifa mbalimbali. Ninawaomba wafanyabiashara wote, wafanyikazi wote, wachungaji, mitume na manabii wote, nawakaribisha katika ibada tatu za kinabii. Ibada itakuwa Ijumaa Kuu, hii Ijumaa ya wiki hii, Ijumaa Kuu na Jumamosi na Jumapili. Hizo siku tatu usikose ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Tuko Tabata Chang'ombe hapa Dar es Salaam. Naitwa Mtume wa Urejesho Dr. Peter Nyaga. Namba zangu zinapita hapo. Nilikuwa sipo Dar es Salaam kwa muda mrefu, lakini sasa ninapoongea mimi Peter Nyaga niko Dar es Salaam Tanzania, na Mungu amenipepa kupitia malaika akanirudisha ndani ya taifa la Tanzania kwa ajili ya kuomba na kuombea mataifa. Kwa hivyo what God can do no man can do. Welcome Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Usikose, njoo tuombe, njoo tuombee mataifa. Mungu ameniita kama mhubiri wa kimataifa ili nisimame katika nafasi kwa ajili ya mataifa. Ndio maana unaona nina bendera za mataifa kwa sababu mimi ni mhubiri wa kimataifa. Tukutane Ijumaa Kuu, Jumamosi na Jumapili kanisani RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Hautakufa na corona. Andika neno sitakufa kwa corona. Andika saizi sitakufa kwa corona. Andika sitakufa kwa corona. Usikose Ijumaa Kuu. Ijumaa hii ni Ijumaa Kuu ya Pasaka. Usikae nyumbani. Saa 3 asubuhi njoo. Nitakufundisha siri ya damu ya Yesu Kristo, jinsi ya kujikinga na corona. What God can do, no man can do. Tukutane Ijumaa Kuu, Jumamosi na bila kusahau Jumapili hapa RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Thank you.